Tu mambo machache. Niongee changamoto nne anazokutana nazo mwanamke. Changamoto ngapi? Nne unazokutana nazo nani? Mwanamke. Baba alichambua mambo ambayo nyie mnatakiwa kutufanyia. Amechambua hayo, na mimi nieleze kidogo udhaifu wa wanaume ili muwafahamu. Wakati mwingine unafika mahali unajiona kama una mkosi, kama vile ulikosea kuchagua, kama vile dunia imekulemea wewe. Yaani unafika mahali unaona, ukiwaona wenzako barabarani wameshikana na ume zao, unasema jamani, yaani ni mimi tu ni ambaye nilikosea. Sasa ngoja nikwambie, mlichotofautiana na wenzako ni rangi tu za matatizo. Kila mmoja ana matatizo yake kwenye nyumba yake, rangi tu ndo zimetofautiana, kwamba wengine wanayo ya buluu, wewe ya kwako mekundu, mwingine ya kijani, na wengine ni vile hawajakusimulia. Wakikusimulia utaona nafuu ya kwako. Kwa hiyo nataka nikwambie habari ya wanaume, jinsi ambavyo tunafanana, tofauti yetu ni rangi tu. Mnanisikia wa mama? Kwa hiyo nieleze changamoto za mwanamke anazokutana nazo, maana niliambiwa tuzungumze wajibu wa mwanamke katika jamii, lakini hiyo jamii anayoihudumia anaifahamu vizuri? Wamama wengi hamujaifahamu vizuri jamii mnayoishi nayo. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwamba moja ya vitu vinavyowasumbua watu wengi ni fikra zetu hazijaifahamu vizuri jamii tunayoihudumia. Ndio maana mimi ukinipa nijaribu kudefine mwanamke ni nani, mimi nitakuwa na definition ya kwangu tofauti na ile mlioisoma. Si hata ile uliyoisoma ni watu waliandika. Amen. Mimi na definition yangu mwanamke ni nani. Mimi tafasiri yangu ukiniambia nikutafasirie mwanamke ni nani, mwanamke ni msichana jasiri ambaye aliamua kwa akili zake timamu kuondoka kwa wazazi wake waliomlea na kumtunza, akamwamini mtu asiyemjua. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huyo mama uliyekaa naye, kama usingekuwa unakula, ningesema umpongeze kwa ujasiri. Umekaa na kiumbe jasiri ambaye aliamua kumwacha baba na mama waliokuwa wakimtunza na kumjali, akamwamini nani? Mwanaume asiye mjua. Yaani ndio maana changamoto yangu ya kwanza ambayo nataka nizungumze haraka haraka, masomo yetu ya leo hayana mpangilio mzuri kwa sababu ya muda tulionao. Mliona mzee alivyokuwa anaruka kushoto kulia, madam tu atupe vitu vichache ili tuweze kuvipata. Amen. Changamoto ya kwanza ya mwanamke unayopambana nayo, na ninaamini utakubaliana na mimi 100%. Changamoto ya kwanza ambayo wanawake wanakutana nayo, ya kwanza ni ya kukutana, kujikuta yuko mikononi mwa mtu ambaye yawezekana sio yule wa ndoto zake. Unajua wanawake kabla hajaolewa anakuwa na mume wa ndoto zake. Akiwa msichana, ndio maana ukiangalia wasichana barabarani wanatembea kwa mikogo, wanacheka kwa mikogo, kila kitu kwa mikogo. Unajua kwa nini? Kwa sababu vichwani mwao, kama ungepeleka vile vichwa maabara, ungekuta tayari vimeolewa. Vina wanaume smart, vina wanaume hawana shida kabisa. Ndio maana saa nyingine msichana anamwangalia mama yake, anamhurumia, anasema mama, yaani ulikosa wanaume kabisa ukabebwa na Boko Haramu huyu. Yaani ulikosa wanaume kabisa ukaangukia mikononi mwa Alshababu huyu. Yaani mama, kweli katika wote uliosoma nao, uliokuwa nao, uliimba nao kwaya, ulienda nao kanisani, ulienda nao msikitini, hivi kweli hukumuona mwanaume yoyote mpaka ukaangukia kwa katili huyu?
Yaani anamuonea huruma kwa sababu akimlinganisha na wa kwake aliye kichwani, anaona mama libugi. Yaani anatamani kusema mama, subiri wenzako sasa. Subiri wenzako tutakapoolewa. Yaani anakuwa na mume wa ndoto zake ambaye wanatoka wanaenda hapo mjini kwa kimawazo sasa, wanatoka wanaingia duka hili, wanatoka wanaenda shopping, wanaenda kutembea, wanaenda kwenye hoteli ya kuogelea, wanaogelea, anambeba kimawazo. Ndio unakuta saa nyingine binti anatembea barabarani anainuka namna hii, kumbe kwenye mawazo alibebwa. Yaani ana mwanaume yuko smart. Ndio unakuta binti anaenda kanisani kwa mitume na manabii, anaenda kwa wachungaji, mniombee niolewe, ili ampate yule aliye kwenye kichwa chake. Anamsumbua, hatoki haraka, kwa sababu tayari ana mume asiye na matatizo. Mungu wangu, anakuja kumpata. Akishampata, na sisi wanaume tulivyo na swaga, si ulizielewa swaga alizokuswagika paka na wewe ukaswagika. Tulivyo na swaga, akakusomesha ukasema si huyu aliyekuwa wa ndoto zangu nimempata. Paka wakati unamwambia sasa ndoa tunafunga lini? Akakwambia mwakani. Mwakani? Mwakani. Yaani unaona zile raha ulizozipata toka kwenye kichwa chako, unaona zinachelewa mwakani mbali. Paka mkaanda kuandaa kamati, ukafanya vitu mbalimbali, lakini kichwani huyo mume umeishi naye tayari, umekula utamu wa ndoa yenu. Sasa mpaka wazazi wanakuaga, unasema kwa elini na nini, ukawa jasiri kumwamini huyu. Bahati mbaya sasa ndio ukajikuta umeangukia kwa huyo uliye naye. Na usitikise kichwa kwa sababu huwezi kujua kama wifi yako yupo, au mtu anayemfahamu yupo, au mtu anayemfahamu mume wako yupo. Maana wambea wape heading, habari za kuandika wataandika wenyewe. Usije ukampa heading huyo mbea. Kausha hapo ulipo kwenye meza kama vile hayakuhusu. Lakini napouliza hili swali, kausha kama vile hili swali sio la kwako, ni swali la jirani yako. Kwa hiyo usitingizike wala usigune, maana kuna watu huwezi kujua hapo ana rekodi. Kwa hiyo karekodi na mguno wako alafu kamfuadia mumeo. Kwa hiyo kausha hapo ulipo. Ningeuliza kaswali haka kauchokozi, unafikiri huyu uliyeishi naye mpaka sasa ni yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa, yani jifanye kama swali halikuhusu. Unafikiri huyu unayeishi naye, umezaa naye, mpaka umri uliofikisha hapo, umeishi na mtu wa ndoto zako, au ni mfungwa mvumilivu aliyeishi kwenye gereza akazaa akafanya mambo yote, anasubiri kifo akiwa gerezani? Unajionaje? Ni mfungwa mzoefu ambaye wachungaji walipopiga misumari, maana wengine ndoa zenu zilipita makanisani, walipiga misumari ya inchi sita, alichokiunganisha Mungu nka, mwanadamu asikitenganishe nka, mpaka kifo kitakapowatenga nka. Hivi hiyo misumari ilipolia, ililia na mtu sahihi? Ndio maana baba, siku moja niliongea vitu fulani, watu wakavipost kwenye mitandao. Nikauliza kama leo angekuja Mungu leo, maana wachungaji ndio walichounganisha, angekuja Mungu aseme, wachungaji walisema alichokiunganisha mwanadamu asikitenganishe, nimekuja Mungu mwenyewe natenganisha. Usitikise kichwa wala kausha, kama vile ili swali alihusu ndoa lako, kwamba ndoa yako haihusiki. Kausha. Kama Mungu leo angesema natenganisha ndoa zote, ikiwemo na ya kwako iliyekauka, alafu aseme mna uhuru wa kurudiana au katafute mwingine. Unavyojiona wewe, usitikise kichwa, usitikise kichwa. Kuna watu wanarekodi hapa. Kausha kama vile swali halikuhusu. Unavyojiona wewe, ungerudiana na mwenzako au ungekata sala ya msalaba kwamba Yesu, Ulikuwa wapi mpaka nimeteseka miaka yote hii? Nimesomesha watoto, nimezaa kwa shida, nimefanya kila kitu kwa adabu, unakuja mwishoni. Labda wengine wangesema nilikuwa babu sea wa ndoa, nimeishi gerezani miaka yote na kushukuru Mungu. Yawezekana wengine wangesema hata nguo zangu na kila kitu wacha vipotelee huko huko. Hapa hapa Mungu alipoamua, nachukua toyo, sihitaji hata usafiri, nachukua toyo kurudi nyumbani. Mateso niliyopata, ashukuriwe Mungu, maana kilichokuwa kimenishika ni misumari ya mapasta. Unajionaje wewe, ungekuwa miongoni mwa watu gani ambao wangerudiana, au ungesema na kushukuru Mungu kwa kunikomboa? Naamini wengi, asilimia kubwa ambao wangerudiana ni umri wa kina Mzava. Maana sasa ashakuwa secretary. Ameshakuwa secretary. Hapo utaenda wapi sasa? Utamwambia tu mama, wacha tuziikane tu, umri umeenda. Tumesha kongoroka tayari. Soko limeisha, hata nikiachana hapa nitapata secretary la wapi? Umri wa kuanzia, maana kuna mafundisho fulani nilikuwa nafundisha habari za age, kwamba kutoka 0 mpaka miaka 13 sijui kitu nahitaji kujua. Lakini tulisema kuanzia 14 mpaka 45 najua kila kitu, sihitaji msaada. Kuanzia 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto. Na miaka 60 na kuendelea ni miaka ya waliokata tamaa. Vinginevyo uwe na neema ya kina Mzava ambaye bado anasoma. Atatengeneza CV kwenye kaburi lake. Lakini hiyo miaka hiyo, wale wa miaka 0 mpaka 13 ni wale ambao wanasema sijui kitu nahitaji kufanya nini? Kujua. Miaka 14 mpaka 45 ni najua kila kitu. Yaani wanasema ujana maji ya moto. Yaani hapo ni anajua kila kitu. Yaani hahitaji maelezo. Ukimuelekeza yeye ndo anakuelekeza kuzidi. Hata ukimfundisha gari unasema gia hii unaenda, anasema alafu naenda huko. Yaani ni shida, ni miaka ya anajua kila kitu. Lakini miaka ya 45 mpaka 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto, ya ninge, ndio miaka ambayo watu wanakaa kwa kujuta. Nilipokuwa shule nilitumia vibaya, ningerudishwa sasa, kabla sijaoa ninge kuwa sijaoa sasa, ningechagua, ningetulia. Ndio miaka ambayo mtu kama anafanya kazi serikalini wanakuwa wezi, kwa sababu ni miaka ya majuto. Umri unaenda hajajenga. Kwa hiyo wakisema hizi pesa za yatima, anakuwa yatima yeye sasa ili aweze kujenga. Wakisema hivi pesa za kuchimba visima, anajichimba yeye, anakuwa kisima. Maana kuna vitu vingi vinamkabili, umri unaenda. Lakini miaka ya 60 na kuendelea ni miaka ya wale waliokata tamaa. Anazungumza kifo tu. Nikifa mnizike Same, nikifa mnipeleke Karatu, nikifa msigombane, nikifa wewe chukua nyumba ile, shamba lile, nikifa. Ndio miaka ambayo mimi nashauriki usipeleke watoto wako wakalelewe na watu wa miaka 60. Wanaenda kufundishwa kifo. Peleka mtoto kwa mtu ambaye ana future. Atakuwa anawasimulia tu kifo. Anatoka kwa babu, akija nyumbani anasema hivi baba, hivi kwa hiyo babu akifa, maana ndio alikuwa anaambiwa kifo. Kwa hiyo miaka. Kwa hiyo je, tusitoke kwenye point. Ni ndoa ngapi za watu ambao wakiambiwa sasa basi mna uhuru wa kuachana watarudiana? Unavyofikiri wewe, wasemee wengine sasa, wewe jiondoe. Unavyofikiri wewe ni asilimia ngapi watarudiana? 5%. 95 wote, kila mmoja atatafuta njia. Kwa nini hii asilimia 95 watu kila mmoja? Ni kwa sababu changamoto kubwa ambayo watu wanapambana nayo ni kujikuta yuko mikononi mwa mtu ambaye hafanani na yule wa ndoto zake, kwa sababu kila mmoja alikuwa na ndoto zake. Hata sisi wanaume, kijana tunaposema mwanaume ni kijana jasiri ambaye anaacha baba na mama, ama anaamua kuweka upendo wake wote kwa msichana ambaye hajui maisha yake. Kwa na sisi tulikuwa na wake wa ndoto zetu. Na bahati mbaya Nitaeleza changamoto nyingine ya mwanamke, kutueleze kwanza hii ya kwanza, ya kwamba anajikuta yuko mikononi mwa mtu ambaye sio wa ndoto zake na hawezi kuchomoka, ameshaingia. Ingawa wengine wametafuta milango na madirisha wakachomoka. Kwa hiyo mwisho anajikuta anaendelea kuishi naye, lakini ukimpeleka kichwa chake maabara alishaondoka. Ndio maana nilikwambia kuna clip moja ilikuwa inatembea mitandaoni, nilikueleza habari ya taraka za aina tatu. Taraka za aina ngapi? Tatu ambazo zipo zinaendelea. Sasa wewe utapima ndoa yako iko kwenye taraka ya ngapi au haipo. Taraka ya kwanza ni ile ambayo tunasema inajulikana na watu wote. Yaani hakimu anatoa, anasema huyu hawa wameshindwana, tumeona hawawezekani na nini. Wanatoa taraka, watu wote wanajua huyu ni mtaraki wa fulani, wameachana kisheria, kila mmoja anajua. Hiyo ni taraka inayojulikana. Sasa ziko taraka mbaya mbili ambazo ndizo watu wanaishi nazo, hasa hawa jamii ya kwangu wanaoitwa Wakristo, ambao wanakufa na tai shingoni. Taraka hizi mbili ndio mbaya, kwa sababu hizi ni taraka ambazo watu wametarakiana, lakini wanaishi nyumba moja kama wapangaji waaminifu ambao wamekubali kushare nyumba moja, maana walijenga wote, aidha wanalipa wote pamoja pango, wanafanya. Lakini sisi tukiwaona wanatoka kwenye mlango tunasema ni mke na mume, lakini ukiwapeleka maabara walishaachana zamani. Hivi mzee, unajua kuna nyumba hata vyumba watu wamegawana. Yaani kuna vyumba mule ndani wa ukiingia hawa wapangaji hawa wamegawana mpaka vyumba. Unajiuliza, unasema mchungaji, sasa wanazaaje watoto? Ina maana hujasoma sayansi kwamba kuna kupata kwa jua na kupata kwa mwezi. Inatokeaga kupata kwa jua na kupata kwa nini? Kwa mwezi. Ndio hapo hapo unakuta mama anaanza kutafuta malimau na nini, unajua kupata kwa jua kulitokea na kupata kwa mwezi. Lakini hawa watu wanaishi tofauti. Wako nyumba moja, vyumba viwili tofauti. Tena wengine hawana hata aibu, wageni wapo. Alafu anawaambia watoto, kaweke hii kule kwa baba. Ndio unajiuliza, kumbe kuna kwa baba na kwa mama. Anamwambia binti, weka hii kwenye chumba changu, wewe unaruhusiwa kuingia. Ha. Kumbe kuna chumba cha mama na chumba cha baba. Lakini kanisani waliambiwa hawa ni mwili mmoja, lakini kumbe walishapeana taraka. Huwezi amini, kuna wamama wengine wako hapa, mume wake hata hajui. Haelewi hata kama kaja hapa. Yaani hata hiyo nguo nyeupe sijui kavalia wapi. Yaani kuna watu hapa kama hii ingerekodiwa irushwe nani, kuna watu wanaume angesema, hey, huyu kama mama fulani hivi. Yaani hawaelewi kinachoendelea. Kuna kitambaa. We muulize jirani yako, muulize mwenzako anajua kweli huko hapa kweli. Yaani kuna watu wanaombea hata haya nayo nani hapa yasurushwe kwenye mitandao, maana mume wake ataona. Lakini kuna shida gani akiona kwenye pati kama hii? Hawezi kupata shida. Lakini kwa nini hujamwambia? Ni wataraki, ni watu ambao wametarakiana lakini wanaishi nyumba. Kila mtu anaishi kivyake. Hata wakija kanisani unamuuliza mama, mwenzako atakuja kanisa, anasema ila nilimwona kama ana dalili hivi. Unamuuliza, kwa hiyo hujui kama atakuja? Anasema lakini ninavyomuona sijui kama ni wakuja. Yaani haelewi. Mpaka akiona naingia naye anasema, hey, na baba fulani amekuja leo, ibada ya leo. Yaani hawajui maisha wanayoishi mule ndani ni vituko. Siku moja nilisema aliye design nyumba kuweka za matofali ametusaidia. Designer angekuwa wa nyumba ya vioo angetuumbua. Wakati mnaona chumba kabisa kinaonekana mama yule, baba kule, Zahud. Kwa hiyo taraka ya kwanza ambayo ni mbaya ni hii ambayo watu wanakaa nyumba moja, wanapretend kuwa mke na mume, lakini kiukweli kila mmoja anaishi maisha kwake. Kuna wamama wana maduka hapo mjini, mume hata alijui. Ukimwambia baba nipeleke kwa mkeo na shida, sasa hey, alisema pale Arusha kati.
Ngoja nikupe namba umpigie akuelekeze. Yaani mwenyewe hajui. Sasa wengine hata hajui mke wake ana feremu ngapi za maduka. Yaani mama na maduka matano, mke hayafahamu. Nani mume hayafahamu. Kuna wamama wanajenga nyumba hapa Arusha, mume hajui na kiwanja kilinunuliwa lini, nyumba ili nani lini. Ni siri, na wote wako hapa. Watu wa namna hiyo. Ukiangalia mwenzako hapa analembua macho, ndio huyo unayesema naye. Mwangalie, mwambie mpeleke mumeo kwenye site ajue nyumba yenu. Ndio, usione watu wako smart hapa, lakini ni makausu hujawahi kuona. Yaani waume zao wanaisoma namba. Yaani ukiona hapa na kasura kake alivyo mpole, anavyojiselfa na nini, ukasema he, mke ndo huyu. Muulize mume wake anavyoisoma namba. Yaani kajenga nyumba mume hajui, kana magari hapa mume hajui, anafanya vitu mume hajui, lakini ana pretend kwa mke wa fulani. Lakini walishatarakiana taraka ambayo sio rasmi. Kila mtu anaishi maisha yake. Mama mmoja, kuna basi lilipata ajali, watu wakafa. Halafu mume wake anamtext anasema, kwa muujiza mimi nimetoka salama. Mama akasema kuna watu wana roho ya paka. Yaani angetamani mume wake aondoke, rest in peace, kwa sababu kumuua hawezi, anaogopa dhambi. Sasa anatamani kama ajali ingemsaidia. Kuna wamama wana vitu vya ajabu, usiwaone ni smart wako vizuri kichwani. Kama tungepima akili zao zijulikane, kuna wengine tungewakimbia kabisa. Kuna mama mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, naomba uniombee maombi magumu. Nikasema maombi magumu ya aina gani? Akasema ndoa yangu ni ya shida, uombe maombi magumu. Nikasema hey, maombi magumu ya aina gani? Akasema mchungaji, kwani mpaka hapo hujanielewa? Nikasema sijakuelewa. Maombi magumu. Akasema kwa sababu wachungaji wakati tunafunga ndoa walisema kwamba mpaka kifo kitakapo watenga. Akasema sasa nikimwangalia mwenzangu sio wakufa leo. Yaani ana afya kama zote. Tumagonjwa twake tumafua mafua, sasa ndo twakumuondoa uto. Tukikohozi kohozi mara. Kwa hiyo sio wakufa leo. Kwa hiyo sasa mimi nitateseka naye mpaka lini? Hebu niambie, pana ndoa hapa au pana taraka? Alafu sasa akasema kwa hiyo bora uombe maombi magumu ili Mungu asaidie kumrestisha in peace.